Hakika Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Makka, ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au kufanya umra, si kosa kwake kuvizunguka vilima hivyo viwili, na anayefanya wema atalipwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye shukurani na mjuzi wa kila jambo.
Ne,
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Hakika wale wanaoficha tuliyoyateremsha, nazo ni hoja zetu zilizo wazi na uongozi, baada ya sisi kuzibainisha kwa watu kitabuni, hao anawalani Mwenyezi Mungu na wanawalani kila wenye kulani. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Ila wale waliotubu na kutengeza na kubainisha yale waliokuwa wakiyaficha, basi hao nitawapokea, na mimi ni mwenye kupokea toba na mwenye rehema.
We, nimekwambia mtu akiswali mtoka ya koma hivi, koma. Niet hier, koma hier, hier, niet hier.
Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullah ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in.
Hier. Kijk baba, wat hij doet en jij ook zo. Allah Akbar, Allah Akbar, zo. Oké? Zo, zo. Oké? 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 Allah Akbar, zo en jij ook zo. Allah Akbar. Allah Akbar. Oké, nyanyuka.
Hakika waliokufuru na wakafa hali ni makafiri, hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yunzarun. Humo kwenye adhabu ya laana motoni watakaa daima, hawatapunguziwa adhabu wala hawatapewa muda wa kupumzika. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim.
I need to show you, yeah?
Na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna anayestahiki kuabudiwa ila yeye, ambaye ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, zote mwenye kuneemesha ni yeye.
Yeah.
Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة
Ja,
وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na katika kuandamizana usiku na mchana, na katika mwendo wa vyombo ambavyo hupita katika bahari kwa kuchukua vitu viwafaavyo watu, na katika kumiminika maji aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni, na kwa maji hayo akahuisha ardhi baada ya kufa kwake, na akaeneza humo ulimwenguni kwa ajili ya maji hayo kila aina ya wanyama, na katika mabadiliko ya pepo na mawingu yanayoamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi, bila shaka katika haya Zimo ishara kwa watu wenye akili kuwa yuko Mwenyezi Mungu na ni mmoja tu. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Na katika watu kuna wanaofanya waungu wasiyekuwa Mwenyezi Mungu, wanawapenda kama kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini walioamini wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi sana. Na laiti waliodhulumu nafsi zao wanajua balaa itakayowapata watakapoiona adhabu siku hiyo ya Kiyama, kwa kuwa nguvu zote ni za Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hakuna masanamu wa kuwashufaia wala mengineyo, na kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Wakumbushe wakati waliofuatwa watakapowakataa wale waliowafuata, na hali ya kuwa wamekwisha kuiona adhabu na yatakatika mafungamano yao. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Na watasema wale waliofuata, laiti tungeweza kurudi duniani tukawakataa kama wanavyotukataa leo. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyowaonyesha vitendo vyao kuwa majuto yao, wala hawatakuwa wenye kutoka motoni. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Enyi watu, kuleni vilivyomo katika ardhi halali na vizuri, wala msifuate nyayo za shetani yale anayokuamrisheni. Bila shaka yeye kwenu ni adui dhahiri. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Yeye anakuamrisheni kufanya mambo mabaya na machafu, na mumsingizie Mwenyezi Mungu msiyoyajua yakini yake kuwa kweli kasema hayo au hakusema. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu. Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu? ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Na mfano wa wale wanaowalingania waliokufuru kwa inadi tu.